Yanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama anasema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulikuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweki limevuka mstari hajavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapoambia wanangu, hatukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90. Ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu. Mchezo ulioshikilia hatima na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta. Haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunacheka cheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida. There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na picha hiyo. Mimi hilo silisadiki. Na ninawaomba sana wana Yanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli. Tufanye maandalizi ya kikubwa. Tufanye maandalizi ya kufa au kupona. Tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake. Tufanye maandalizi ya roho mbaya. Tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili. Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na waomba wanayanga kwenye vijiwe, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi 3. Nawaomba sana. Tutafanya. Watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba 1 ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi 4 mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi.